Hivi Kisome, mkeo anaitwa nani?
Mke wangu mimi?
Eh.
Mke wangu mimi anaitwa
Ostakia au Mama Mariamu?
Mimi mke wangu anaitwa Ostakia. Kwa jina lake maarufu sana ni Mama Mariamu. Kwani kuna shida gani mjomba? Na wewe umemfahamu fahamu vipi?
Alikuja jana hapa nyumbani kwangu, kaja kuleta malalamiko kuhusu wewe na Tausi. Yaani wewe unatoka na Tausi. Kaja kalalamika sana hapa, kabwata sana hapa. Aniambia kwamba wewe unatoka na Tausi.
Mke wangu mimi jana amekuja hapa, ameongea mimi natoka na Tausi. Hizi taarifa atakuwa amempa nani mjomba? Alafu ni kitu gani hasa yeye anachokitaka yani? Na wewe mjomba umemjibu nini baada ya kukupa taarifa hizo?
Yeye alivyokuja jana hapa na malalamiko kwamba unatoka na Tausi, na ananiambia kwamba mwambie huyo Tausi kwamba asitembee na mume wangu, wala sitaki kabisa kusikia yupo story na mume wangu, sitaki kabisa. Nikaona si vyema nikuite ili nikueleze swala hili. Mke wako kaleta malalamiko hapa kwangu, wewe unatembea na mpwa wangu Tausi. Kwa hiyo yeye hataki hata kusikia wala kuona. Kwa hiyo mjomba, swala hili kakae na kulifikiria mara mbili mbili.
Yaani mimi ndo hapo napozidi kuchanganyikiwa, ni kichwa kinazidi kuvurugwa kabisa yani. Kwa mjomba umekosa namna yoyote wewe ya kumjibu yule pale?
Mjomba, mimi sina maana hiyo ya kukosa kusaidia wewe, isipokuwa mke wako ni mtata kama unavyojua. Tausi naye ni mtata, mkeo ni mtata. Hapo mjomba inakuwaje? Lazima ukakae na kufikiria.
Ila sawa, mimi nitajua jinsi gani.
Alafu mjomba, kuna kijana alikuja anaitwa Ibra. Ibra kaja hapa anasema na yeye anataka kumoa Tausi. Sasa naona kama mnanichanganya, na ndio maana nikakwambia kwamba kakae na kufikiria ili swala.
Yaani mjomba, ulichokiongea mimi ndo sijakisikia au mimi nimeshindwa kufafanua hiki ulichoniambia hapa yani. Yaani umeona mimi hapa unanikataje nisiwe na Tausi ukaamua mbinu ya kuniambia mke wangu alikuja hapa mimi kuleta vurugu na kusema mimi natoka na Tausi, kumbe mjomba huku nyuma una lako. Amekuja hapa Ibra, sijui amekurubuni amekupa nini. Unikataje mimi uniambie mke wangu amekuja hapa? Kumbe huku unataka wewe Tausi aweze kuwa na Ibra, si ndio eh?
Hapana, mkeo jana alikuja hapa na kuleta vurugu nyumbani kwangu. Sina maana hiyo unaofikiria wewe.
Ila sawa mjomba, mimi nitajua jinsi gani nitafanya.
Mkeo jana hapa kaja hapa, kazoza hapa, akaniambia mimi kipara hichi kama mshipa. Anakuja na kama moto wa kifuu. Anawaka hapa. Sasa yeye kaja kama moto wa kifuu, na mimi siku nitamwashia moto kama moto wa gesi. Nitamnaga vibao yule. We ngoja.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
We vipi? Eh? Sasa unakimbia nini? Mwisho siku tung'ole kiki mlango. Mwanaume mzima unaogopa? Makubwa. Shoga yangu huyo.
Niambie.
Safi.
Shoga yangu na ubuyu huo. Twende ndani nikakupe.
Ah, subiri bwana kwanza kidogo. Ndani ya nini ubuyu umeuleta tuongee hapa hapa. Kwani mimi nikuta ndani? Nipe sasa hivi.
Shoga yangu twende ndani nikakupe huo ubuyu hapa yenyewe wewe huoni kama kuna jua.
Achana na mambo ya achana na mambo ya
Unaniweka nje udugu wangu kweli?
wewe ongea na kusikia bwana. La ubuyu hapa hapa wa moto moto shoga yangu. Mpaka tuingie ndani utasahau, niambie shoga yangu.
Bwana twende huku ndani.
Ah, achana nako huko ndani. Shoga yangu. Mbona unalazimisha sana ndani mpaka nikwambie kuna shemeji yako? Ah. Ongea basi nakusikia. Shoga yangu kuna mumeo kwa ingia.
Mume wangu mimi awe na wewe? Amekosa nini kwangu mpaka aje kupita kwako? Sio mume wangu mimi mwenye akili zake timamu anayetoka Kongo huko aje kutembea na wewe.
Shoga maneno hayo natupa shoga.
Hata si atupi, kama na atupa basi yake kwenye dustbin.
Haya poa, hajanionja bado, akinionja mbona atang'ang'ania?
Awe bwana wewe hawezi bwana kuja. Kwanza mume wangu anakujua wewe mchafu. Mtaani kote hapo anamaliza ndio mume wangu najipea ajilete hapo hapo. Hivi haogopi UTI ya? Nataka umpe UTI mume wangu tuanze kutumia dawa za Zuma.
Mimi tena na UTI.
Sasa si UTI wewe.
Niambie.
Shongo pata lile gauni lako lile. Nenda kwenye shughuli.
Umo ndani mimi nafanya usafi. Nimeliona bonge la panya shoga yangu, sijui unanielewa.
Kweli shogangu panya, maana wewe na usafi wapi na wapi? Panya kaleta usafi leo.
Nimeliona panya chumba chenyewe kimoja kama unavyoona. Haya, tuishi nalo panya na familia yake, tutaishi tu kweli humo?
Basi twende.
Achana napo humo ndani shoga yangu. Sikia nikwambie, acha mimi niingie ndani nifanye usafi na shemeji yako. Maana ananisaidia. Si unajua tu shoga yangu mimi nikimwona panya sijiwezi. Nduki. Kwa ananisaidia humo ndani.
Kumtoa huo panya.
Kumtoa huyo panya. Kwa hiyo nitatafuta hiyo gauni na kuletea sasa hivi.
Basi usichelewe sana, maana nataka niwahi niende kwenye shughuli shogangu, shughuli ukialikwa sharti ualikike dada. Si unalijua hiyo.
Na shughuli zenu za sichelewi shoga yangu, afu shughuli zenu mnaalikana peke yenu nyie.
Leo. Wewe ulienda kwenye shughuli juzi, mimi uliniambia.
Ile mwenzangu nilianikwa tu kibirthday, ndio maana umeona nimeenda kutengeneza hiki kiwigi na kope kama hizi unavyoziona.
Basi na hii naye kupita shogangu, maana naye kila shughuli unataka tu uende.
Ya bwana wangu wa zamani ile birthday. Ndio maana mpaka vikope nimeviweka.
Ex. Ex.
Ex huyo.
Ex arudiwi, lakini naona tena kutoka hapo tena he.
Aya poa, lakini nimejichekea zangu nipo shemeji yako kitu.
Wewe tena. Unachukua sasampa zako tu.
Shoga yangu nakuletea sasa hapa kawaida tu.
Kama nakuona. Haya poa basi.
Haya. Umejua kunitoa kijasho we shoga jamani. Kilanga gani hiki asubuhi asubuhi mimi nikafumwa. Aya wewe ondoka, njoo, njoo ondoke bwana, usiniletee wengine hapa. Wewe Roki, haya njoo, njoo ondoke. Njoo ondoke. Afadhali jambo limenikuta tayari nishachukua masasampa yangu. Mbona ningeumbuka asubuhi asubuhi, maana mpaka mashoga siachi kitu.
Ah, bwana Mashuhuri.
Kwema bwana.
Sema vipi bwana?
Salama za siku.
Safi, habari?
Salama uonekani?
Ah, tupo za nyumbani.
Salama kabisa.
Upo?
Safi, vipi watoto wako nyumbani?
Safi bwana, kama kawaida.
Nashukuru Mungu bwana.
Bwana tupo. Nashukuru kwanza tumeonana na ujumbe wangu nilikuwa naomba umfikishie dada yako.
Ujumbe gani?
Nilikuwa naomba kwamba umfikishie, mimi namhitaji. Naomba unisaidie kwa hilo.
Hapo hapo bwana mimi bwana yani unazunguka zunguka. Hebu niambie unataka kuwa naye kivipi yani?
Kumhitaji yani nahitaji kwamba niwe naye karibu au awe mpenzi wangu. Kwa hiyo ndio maana nikakuomba umfikishie hilo, unisaidie.
Ili awe mpenzi wangu.
Lakini bwana, tunafahamu kama yule ni mke wa mtu. Fahamu kuvunja ndoa ya mtu ni dhambi sana.
Hilo nalifahamu, ila wewe niachie mimi. Najua kabisa kuvunja ndoa ya mtu ni dhambi, nafahamu, ila wewe niachie mimi. Ila nachoomba unisaidie, umfikishie huu ujumbe dada.
Bwana Milo, kweli katika mambo yote sikuwahi kukupinga. Lakini hili ila haina shida. Mimi nitakusaidia.
Tashukuru sana.
Sawa. Ila sasa hapo inabidi unanili uvumilie, yani ukubali kusikiliza mambo mawili. La kwanza kabisa, akikataa nitakwambia, na akikubali pia nitakujulisha. Kwa hayo yazingatie kabisa kwamba kama atakataa hatulazimishi tena. Akikubali mimi nitakujulisha.
Basi sawa, haina shida.
Sawa, tutaonana bwana.
Haya bwana Maskuzi. Haya, asante sana. Akikubali nitashukuru sana. Nampenda sana.
Haya kaka, umeniita, nimeitika wito.
Sawa. Pia umekuja muda mwafaka. Dada bwana, mimi nimekuita hapa. Vipi lakini nyumbani wanaendeleaje?
Nyumbani wazima,
Maendeleo
salama.
sawa. Sawa. Dada, mimi kifupi nilichokuitia hapa, kutokana na changamoto za maisha yako yanavyoenda enda hivi, unapata tabu, unadhalilika hivi. Mimi vitu kama hivi binafsi vinaniuma sana. Ila pia dada, mimi nimekutafutia mwanaume atakayeweza kutatua changamoto zako hizi, kwa sababu unasema una mwanaume, mwanaume huyo huyo kila akirudi nyumbani anakuambia hana kitu. Mwanaume mwambia kuna kushinda kwenye madrafti tu, jioni akirudi nyumbani anakuambia hana kitu. Kila siku ndo hivi hivyo, simu kunipigia mimi simu, bwana kaka kaka kaka. Sasa inafika hatua na mimi vile vile pia nina familia, ila sio kama labda nazungumza hayo maneno labda kwa ubaya, hapana. Na pia sio kwamba labda nimefanya hivi kutoka labda kwamba huyu bwana kanichoka, mdogo wangu mimi kanichoka, hamna. Isipokuwa kutokana na kuzalilika, jinsi unavyodhalilika. Na ndio maana hata yule bwana alivyoniambia kwamba atafuta mwanamke, nikamwambia kwamba hilo swala niachie mimi, nitakupa jibu haraka haraka. Sikutaka kwenda si kwa mzee Ali kwamba nikamtafuta mwanamke, hapana. Nikapiga mahesabu kwamba dadangu mwanaume alikuwepo naye hajitambui, dadangu kila siku yeye ni mtu tu wa kudhalilika mitaani, kunipigia mimi simu zisizokauka. Nikaona haya yote ya kazi gani? Ngoja nimpigie simu dadangu ili aje hapa nyumbani tuweze kuzungumza, ikiwezekana yule bwana akamilishe kila kitu nyumbani, basi kila kitu kiende.
Yaani kaka yangu ulivyoniita nikajua labda ulivyoniambia kwamba kuna issue dada tuongee, labda kazi, umenitafutia kazi dada yako. Yaani umenitafutia mwanaume. Hali ya kwamba ukijua kwamba mimi nina mume. Kakaangu, unaona unachokifanya ni sahihi?
Kutokana na manyanyaso ambayo unayapata wewe, mwanaume mwenyewe unamuona kila kukicha Akitoa mguu ni kwenye draft. Akirudi jioni anakwambia kwamba mimi sielewi, sina kitu. Ina maana mimi ukinipigia simu bwana dadangu chochote kitu ninacho nakutumia. Ina maana yeye huyu mwanaume sasa ina maana inafika hatua kwamba naye kawa mwanao.
Kwa hiyo wewe unasemaje, niachane naye? Nimkubalie huyo rafiki yako sijui nani wako umekutana naye huko, au wewe unasemaje?
Sina maana mbaya lakini dada.
Ndio nishakwambia simtaki huyo jamaa yako, sijui Milo sijui nani, mimi simtambui. Na kama umeniita kwa kuniambia huo upumbavu wako mwanzo na mwisho, na sitokanyaga tena hapa kwako.
Hapana, mimi sikukuitia kwamba tuje hapa mwisho wa siku tukosane Kiswahili dadangu. Isipokuwa mimi nilikuita kwa malengo ambayo yatakuwa na manufaa kwako. Nachokitaka mimi sasa hivi ni kupata jibu zuri kutoka kwako, kwa sababu mwanaume mwenyewe mimi simuelewi.
Hivi unajua huyo mtu unayemzungumzia aliumwaga uchizi huyo. Kwa hiyo unataka unirudie mimi wa uchizi nianze kuhangaika?
Wewe nenda dada, lakini nachotaka mimi uende ukafikirie na ni kesho au kesho kutwa unipe jibu.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Hivi haya maisha mpaka lini jamani? Kiukweli nimechoka sana. Nimejaribu kuvumilia sana, lakini napoelekea naona kabisa naenda kushindwa. Huyu mwanaume ni wa aina gani? Hajui kutunza familia, hajui kutunza mke, sio kula, sio mavazi, sio mtoto. Mimi siwezi. Japo nampenda sana, siwezi kuachana naye. Au nimkubali Milo, lakini sina hisia naye.
Basi sawa, hamna shida.
Anti, anti, samani.
Bila samani. Mambo.
Safi, habari?
Safi, mzima wewe?
Mzima sio wewe?
Safi, niambie.
Poa, samani kwa kukurudisha nyuma.
Yaani usiwe na shida, najua unachokitaka kwa sababu mimi ni dalali mkubwa sana hapa kwenye huu mji. Kwa hiyo sijajua unataka chumba, nyumba, kiwanja au unataka kitu gani? Hata sehemu za mikopo pia ninaweza kudalalia. Kwa mpaka umenitafuta kivyovyote, najua ushapata sifa zangu huko mtaani.
Samani, mimi sihitaji chochote, lakini kuna mtu nilikuwa namuulizia, maana aliniambia na kama eneo ya Saki nikimpigia simu simpati.
Okay, pia bado hujakosea kitu. Kwa sababu mimi hata huyo mtu ambao mtu usimfahamu unaweza ukamjua kwangu. Huyo mtu sehemu unaokaa upajui unaweza ni dalali mimi wa kila kitu. Siwezi kuwadalalia uhai tu wa binadamu kwa sababu si unajua tena sina mawasiliano na Israeli. Ila kuhusu vitu vyote hivyo umepata. Ni Sasampa.
Anaitwa Savel, sijui utakuwa unamjua.
Saveli.
Ni kaka fulani hivi mnene mnene, mrefu kidogo, ana ndevu ndevu nyingi.
Hapana, ana jina lingine?
Jina lake lingine ni Ibra.
Ibra. Ni mrefu mweusi. Ana kamulimuli fulani hivi.
Ndio.
Ni mgeni kwenye mtaa.
Ndio.
Sawa, nani yake wewe?
Mimi ni dada yake.
Wow. Dada kabisa kuzaliwa naye?
Ndio.
Umempata. Maana huyo mimi ndo nilimtafutia chumba, kwa unajua mpaka chumba anachokaa. Kwa ni wewe tu sasa hivyo. Ulikuwa huku unapokwenda hukupotea. Maana ni pale mbele kidogo. Twende.
Sawa.
Umetokea wapi wewe?
Milo. We Milo.
Karibu.
Haina karibu hapa. Wewe unanitafuta nini mimi?
Kwa nini Mama Lia?
Yaani umeona kunitongoza huku mtaani haitoshi, umepeleka ujumbe kwenye familia yangu. Wewe hujui kama mimi nina mume?
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba.